والسلام على أشرف المرسلين سيد الأولين والآخرين حبيبنا محمد خاتم النبيين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلينا معهم وعلى جميع أمته من المسلمين والمؤمنين إلى يوم يبعثون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, katika muda mfupi uliopita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitupa ibada ya kututrain namna ya kumwogopa, kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Lengo kubwa ilikuwa ni kujifundisha kumcha Mwenyezi Mungu na kujifundisha kubakia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tumshukuru kwa kutuchagua na sisi kuwa tulikuwa katika wenye kuhusika. Tumejaribu, tumefanya, na tukiwa katika zoezi hilo, kitu muhimu ambacho tunataka kuambiana ni kwamba mambo ya kumcha Mwenyezi Mungu hayataki kuwa na kipindi fulani kukosa kipindi chingine. Tumemcha Mwenyezi Mungu vizuri katika Ramadhani, tumehifadhi somo zetu, tumehifadhi takwa yetu, tumehifadhi ibada mbalimbali kwa nidhamu na kwa ushujaa mkubwa. Lakini bahati mbaya wengine wetu katika sisi wameacha zote, wamerudi katika life yao ya kawaida, ambapo Nabii Muhammad alimwambia sahaba fulani, usiwe kama fulani aliyekuwa akisimama usiku sasa amewacha. Nabii Muhammad alimkataza Muislamu, usiwe wewe ulikuwa ukishughulika na ibada fulani, lakini kwa sababu fulani sasa umekuwa hupatikani, huzioni, huzisikii. Hii ni alama mbaya kwa Muislamu, ni alama ya kuwa wewe ni mushrik. Nini uliabudu Ramadhani, ilipoondoka Ramadhani ukaingia mataani, ukaingia katika shughuli zako mbalimbali. Sasa tukihimizana mambo ambayo yatatudumisha katika kumcha Mwenyezi Mungu, tuambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Ukiona mambo yako yanakuwa magumu, kazi zako zinakuwa ngumu, complication katika kila jambo, nyumbani kwako, watoto wako, kila linalokuja ni mzigo kwako. Badala ya kufurahi watoto wamerudi katika masomo, wewe dhiki. Katika kufurahi kwamba alhamdulillah tumerudi katika vibarua, Mungu ameondoa mitihani iliyokuweko, kazini kwako vipi? Ah, dhiki tupu. Sasa ukijiona namna hii, una upungufu wa takwa katika maisha yako. Unaishi lakini shughuli zako, watuthiruna alhayata ad-dunya, wakati ambapo wal akhiratu khairun wa abqa. Umeshughulika na dunia sana, kuacha mambo ya Mwenyezi Mungu aliloliweka Mwenyezi Mungu la kumfurahisha mwanadamu, waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu humpangia mambo yake kuwa mepesi. Kuna watu wafanyakazi katika maeneo mbalimbali, yeye ana kheri na wepesi zaidi kuliko bosi wake ambaye anamiliki kila kitu. Bosi wasiwasi, kuingia kutoka kule, vivi safari rudi, lakini yeye alhamdulillah anajiona kwamba aendelee na shughuli zake bila tabu. Natija ya waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, ukimwogopa Mwenyezi Mungu anakupa mambo yako kuwa mepesi. Dhalika amrullahi anzalahu, hiyo ni amri ya Mwenyezi Mungu aliyoiteremsha, imewekwa rasmi, hakuna mwenye kuipinga, hakuna mwenye kuweza kuiharibu.
Dhalika amrullahi anzalahu ilaikum, hiyo ni amri ambayo ameiweka Mwenyezi Mungu, ameiteremsha kwenu. Waman yattaqillaha yukaffir anhu sayiati, na mwenye kumcha Mwenyezi Mungu yukaffir anhu sayiati. Madhambi yanapata mambo mawili kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna Mungu kukusamehe madhambi, umesamehewa madhambi, lakini yauma alqiyama utafedheheshwa. Ulifanya ukafanya, ulifanya hivi, ulikuwa na deal hizi, ulikula riba hapa, ulifanya ufisadi hapa, ulifanya hili hapa, lakini kwa sababu ya hili na hili Mwenyezi Mungu amekusamehe. Hii iko, lakini ushatajwa na hukutajwa kwa watu wa Nairobi peke yake, unatajwa kwa umma ambao tangu Nabii Adam mpaka siku ya Kiyama watakuwa pamoja. Mambo yatakuwa wazi wazi, wa idha suhufu nushirat, habari zitakuwa katika nyaraka zimeenea. Yauma tubla sarair, mambo yako yote yametolewa na Mwenyezi Mungu. Tubla sarair, siri zote zimewekwa wazi. Hii ni namna moja, lakini Mwenyezi Mungu kwa rehema yake ana namna nyingine ya kukusamehe, ambapo asema Subhanahu wa ta'ala, waman yattaqillaha yukaffir anhu sayiatihi. Kuna yule ambaye akimwogopa Mwenyezi Mungu kisawasawa, yukaffir anhu sayiati, madhambi yake yanafutwa, hakuna kesi inafanywa, hakuna pahali atatajwa tena. Mwenyezi Mungu atayastiri, itakuwa wewe umekwenda katika rehema yake za upande wa pili kwa namna safi. Hukutajwa madhambi yako, hayakusemwa hadharani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyafinika na ameyafuta. Akifuta Mwenyezi Mungu hakuna appeal yaweza kufanywa au kukata appeal au whatever, inakuwa yamekwenda. Wa yu'adhim lahu ajra, ukimcha Mwenyezi Mungu katika mambo yanakufanikia katika maisha, yu'adhim lahu ajra, jambo lako dogo lililofanya Mwenyezi Mungu analipandisha, linakuwa na thawabu nyingi, linakuwa na hasanati nyingi, linakuwa na mambo kadha wa kadha. Haya ni katika fadhila ambazo tutapata kwa zoezi la kumcha Mwenyezi Mungu tulilopewa katika mwezi wa Ramadhani, na tija yake ni kuleta mambo mazuri mazuri kadha wa kadha. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, ukishamcha Mwenyezi Mungu huzubai, hutataziki, hutatiziki. Ukenda katika kuifuata Qur'ani utapata suluhisho nini. Ukienda katika mafundisho ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam utapata mafundisho ni haya: alhalalu bayyinun walharamu bayyin. Mwenyezi Mungu ameweka halal iko wazi na yaliyo haramu yameelezwa wazi. Utakapomcha Mwenyezi Mungu utajiweka imara kutaka kujua la haramu lipi sikanyage hapa. Ukimcha Mwenyezi Mungu barabara, unataka kujua la halali lipi, uwe unadumu hapo. Katika zoezi hili tuambiwa katika hadithi ya Imamu Tahawi ya kwamba i'mal bi faraidhillahi takun atqa nnas, ukitaka kuwa kumcha Mwenyezi Mungu sawa sawa, i'mal bi faraidhillah, zitafute yale mambo alokuambia Mwenyezi Mungu ni lazima. Kuna jambo linakuwa moja lazima, linazaa jengine lazima, linazaa jengine lazima. Kusali mathalan, si kusali tu, wakati gani, swala gani, uonekane wewe mstari wa mbele. Jambo gani ni lazima kwako kuwa mstari wa mbele. Ukianza mazoezi hayo, litapatikana lengo lililowekwa katika mazoezi ya Ramadhan kwamba la'allakum tattaqun, muweze kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. I'mal bi faraidhillah, wewe fanya lile jambo la lazima, kimbia. Jambo Mwenyezi Mungu amekulazimisha, kimbia. Salati subhi saa ngapi? Wapi? Natakiwa kuiswali wapi? Kwa jamaa gani? Kimbia, fanya hivyo.
Usikae faradhi za Mwenyezi Mungu zikawa zinakupita tu, hujui hii ni wakati gani, hii ni lini, hii ni hivi, utapotoka, utapatikana na matatizo kadha wa kadha. Katika mambo ambayo tumeambiwa katika kufanya mazoezi ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba asema Mtume kuambia umma huu, istahyu min Allahi haqqal haya, mukikaa katika maisha yenu, mmemaliza Ramadhani ambayo tumewafundisha, ilikuwa watu wanakuwa wakora sana wakiwa na njaa. Nini wewe wafanya madhambi haya? Tumbo, shauri ya tumbo bwana, lazima hivi, sina kitu, sina hivi, sina hivi. Mwenyezi Mungu ameleta ibada ya kujifundisha kukaa na njaa. Ikiwa mitihani ya Mwenyezi Mungu imezidi, amekufundisha namna ya kukaa na njaa. Mwezi mmoja tumekaa, mwezi mmoja tumekaa, hakuna aliyebabaika, hakuna aliyeanguka, hakuna. Chukua mazoezi haya. Njaa sasa isikuletee balaa. Njaa sasa isiwe ndiyo sababu ya wewe kupayuka payuka na kwenda kiolela. Hadithi yasema istahyu min Allahi azza wa jalla haqa alhaya, muoneni haya Mwenyezi Mungu. Ukitaka kufanya jambo kumbuka, ukitaka kufanya inna sama wal basara wal fuad, masikio, macho, ulimi, hivi vitu Mwenyezi Mungu amekupa, lakini kabla hujatamka Mwenyezi Mungu ataka niseme nini? Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Ikiwa wewe unataka kufanya mazoezi ya kumcha Mwenyezi Mungu katika mazungumzo yako, jiangalie kwanza lipi watakasema. Ukiwa watakasema, Mtume anasema mwenye kumuogopa Mwenyezi Mungu, ukimuogopa Mwenyezi Mungu falyakul khairan, jizoezeshe kusema maneno ya kweli, jizoezeshe kusema maneno ya kheri. Ikiwa huna, si uchampion ule kwamba wewe lazima useme. Ikiwa huna la kheri, nyamaza. Ni salama kwako kunyamaza kuliko kusema lolote. Alikuwa anawachekesha tu jamaa, alikuwa na wadanganya danganya kidogo. Mambo hayo yatakuletea misukosuko. Muoneni haya Mwenyezi Mungu sana. Qulna, masahaba wakauliza kumuuliza Mtume, ya Rasulullah, au kumweleza Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, inna nastahi walhamdulillah, sitamuona haya Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Mara nyingine tunyamaza, tuko kimya, tujisumu hivi. Mtu huona ile kwenda kuoa mkimya fulani, vipi tabia yako? Ah, mkimya. Hapana, siko kumcha Mwenyezi Mungu, siko kumuona haya Mwenyezi Mungu huko. Kumuona haya Mwenyezi Mungu, Nabii Muhammad anakupa habari, haitaki profesa kufahamu, anakwambia yafuatayo. Qulna ya Rasulullah inna nastahi walhamdulillah, sisi tuna haya zetu, sizo zile haya ukiona demu huwezi kumwangalia, ukiona nini, haiko hapo. Qal laisa dhalik, Nabii Muhammad anaambia Waislamu, anaambia masahaba kuona haya si mambo hayo, walakin man istahaya min Allahi haqa alhaya, mwenye kutaka kumuheshimu kumuona haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, falyahfadhi ra'sa wa ma hawa. Twafundishwa mazoezi ya takwa yako wapi? Ukiwa wataka kumuona haya, kumuheshimu, kumuogopa Mwenyezi Mungu, kitu cha kwanza falyahfadhi ra'sa wa ma hawa, mtu ahifadhi kichwa chake. Unaambiwa uhifadhi kichwa chako, wa ma hawa, na vitu vilivyoenea katika kichwa. Hifadhi macho yako, si kila kitu wafaa kuona, si kila kitu wafaa kutazama. Kuna vitu ni haramu kwako vitafute.
Usiende kumwambia Mwenyezi Mungu kule mimi sikujua, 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 sikujua. Qur'ani ilishuka kitambo. Na hii Qur'ani, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alqur'ani hudan linnas, inshuka kazi yake ni kuwasaidia watu pa sawasawa ni wapi, pa makosa ni wapi. Sasa hifadhi kichwa chako na kitu kilioko kichwani. Katika kichwa kuna macho. Nini wafaa kuangalia, nini hufai kuangalia? Sio kwamba ukitoka msikitini macho yanakuwa kama tochi, yanapiga kila kitu, hujali, hutaki kujua, hutaki hivi. Na dunia Mwenyezi Mungu ameweka mitihani, kila ukijaribu vilivyo haramu kuangaliwa vimejaa. Mwenyezi Mungu ataka kuangalia wewe, utajihifadhi navyo, utakuwa tufanyeje basi bwana, wanawake wote tufanyeje? Ala, tutakuja onana huko. Umemjibu hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nilisema uhifadhi kichwa na viliomo ndani ya kichwa. Katika kichwa kuna masikio. Huruhusiwi kusikia kila kitu. Kuna vitu ni haramu kwako kusikia, kuna vitu hufai kuvisikia. Vitafute, soma, ni ilmu, vitafute uvijue. Tulipokuwa na korona imeingia hapa, tulikuwa tukijitahidi kujihifadhi na korona, kufinika pua, usiwache wazi, osha mikono, osha hivi. Na watu walikuwa, kuna watu walikuwa na chupa za maji mifukoni. Kwa nini katika masikio hutafuti chupa za masikio? Kwa hivi kama ni Muislamu ataka kumcha Mwenyezi Mungu, ihfadhi ra'sa wa ma hawa, kuna masikio. Si kila kitu wafaa kusikia. Watu wanasingizia, ampigiwa simu, asengenywa mtu, yeye wasikiza tu, ndio ndio, ya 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 ya. Nini huwa jamaa alikuwa akisema habari za fulani, asema yule ni mjinga, mpumbavu, hana akili. Si umeshiriki na wewe? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mimi sikusema langu, mimi nilikuwa nikisikiza. Kule kusikiza umemuentertain yule, ndio sababu akasema ni haramu kusengenya mtu mara moja. Madhambi yake uzito wake ni kama kumchinja mtu ukamla mzima. Wewe unakwenda katika hisabu yako siku ya Kiyama, wajiona una Ramadhani nyingi, una sunna nyingi, una swala nyingi, una Qur'ani nyingi, unaambiwa watu karibu ya 20,000 umewaua wewe duniani na ukakula nyama yao. Mimi uuaji, mimi sijaua hata kuku ya Rabbi. Ambaye lete records. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma yawma idhin tuhadithu akhbaraha. Ni ardhi itakayosema fulani aliuliwa na huyu katika mgongo wangu hapa, fulani alidhulumiwa na huyu, alisengenywa na huyu katika mgongo wangu hapa. Waqala al-insanu ma laha, ardhi namna gani tulikuwa tukitembea, umetuwekea mgongo wako, tunatembea juu ya mgongo wako, leo umegeuka namna hii. Kisha Mwenyezi Mungu akupatia na habari, al-yawma nakhtimu ala afwahihim, leo hatutaki midomo ya watu kusema, watukallimuna aidihim wa arjulihim, ile mikono iliyoua, iliyopiga, iliyodhulumu, iliyouza, iliyonunua cha haram ndio itakayosema. Shahidi wako ni mkono wako, utahepa vipi? Wewe tafuta maloya? Hapana. Mwenyezi Mungu ana vitu vyake. Alyawma nakhtimu ala afwahihim, tutafunga midomo yao watu. Maanake mpaka kule binadamu atataka kuwa muongo, sikufanya, sikufanya, kwamba mkono tupe habari, tangu nikuweke katika mwili wa mtu huyu, mangapi umefanya? Nilikula riba Disemba 10, nilipokea, nikatoa riba Disemba 15, nilifanya, nilipiga mtu dhulman, nilimtukana huyu, mdomo useme, ulimi useme, ukija ukishtuka, Sheikh, mambo yametukalia vibaya. Kwa hivi haraka haraka jengine, waliyahfadhil batna wa ma waa, ikiwa wataka kujifundisha kumcha Mwenyezi Mungu, hifadhi tumbo lako latia nini ndani.
Vyakula vingapi vya halali ndani, vyakula vingapi vya haramu ndani? Vyakula vingapi pamoja na kwamba ni halali ulivila kwa israfu. Wakati watu hawana chakula, wewe unakula kwa israfu mpaka umekuwa fala kwa kupenda kula. Unataja vyakula majina tofauti tofauti kwa sababu upige vyote. Asalamu alaikum.